Safi kaka.
Fresh.
Poa kabisa.
Bwana, mimi nakukubali sana.
Asante kaka.
Wewe ni moja kati ya wachezaji uko very humble sana. Mimi nataka nijue hiyo tabia yako, namna ambavyo upo. Unajua kuna yule mtu mwingine anaweza akapewa maneno akapokea hivi, lakini wewe unapokea positive always. Mimi nataka uniambie hiyo tabia wewe, kitu gani ambacho kimekusababisha kwa hivi?
Mi naweza kusema kwamba labda mi ndo nilivyo, ndo nimelelewa tu hivi.
Mm.
Eh?
Mm.
Uko hivyo
Wengine wao wanasema rasta ni watu wa amani, au rasta pia unachangia, kwa sababu rasta hizo zina maana gani kwako wewe baada ya kufuga? Kwa sababu kuna hiyo imani, kuna mwingine tu anapenda labda identity style.
Hizi mi napenda sana kwanza kufuga nywele kwa lakini nimeona siwezi kuziachia kama yani kama hivi. Kwa hiyo nikasema ngoja niziweke kama rasta.
Eh.
Lakini mimi kuhusu tabia mi ndo niko hivyo tu.
Mm. Ndio.
Hata sio kwa sababu ya dread hamna, lakini mi ndo niko hivyo tu.
Ndio.
mtu wa amani sana.
Ndio, Kibu. Watu wengi wakikuangalia wanasema bwana Kibu inawezekana ni miongoni mwa wachezaji labda watano expensive sana. Kwa sababu lifestyle yako mtu bwana mapumziko Kibu kaenda Amerika, Marekani unajua hiyo. Na familia nini, anaenda kuiangalia familia yake, ana matatizo ya familia yake Marekani. Unakubaliana nao wanaosema kwamba wewe ni most expensive player?
Mi sijui wao ndo wanasema hivyo, lakini mimi sijui kuhusu hilo
Eh. Mm.
Kwamba ni kawaida kula bata maeneo hayo ya Marekani nini?
Kwanza Marekani unaishi au unaendaga? Maana matatizo ya kifamilia ukaenda Marekani. Tunataka tufahamu ndiko unakoishi ama ulienda tu kwa ajili ya kutembea?
Au ni bata?
familia yangu ipo huko huko.
Eh.
Kwa hiyo watoto wangu, mke wangu, kwa hiyo naweza nikasema kwamba ni kama nyumbani pia, sababu sehemu iliyopo familia yako si ndo nyumbani jamani.
Marekani huko.
Nyumbani.
Eh.
Kwa hiyo hapa Tanzania pia ni nyumbani, nikienda kule kwenye familia yangu pia ni nyumbani.
Mm.
Kwa ni kawaida tu.
Lifestyle ya kule haikupi sasa challenge? Kwa sababu tuna lifestyle tofauti. Wewe umezoea Bongo, unajua nini kule wanasema bwana Marekani, mtu mnakuwa kwako kwako, hamna kutembeleana.
Sahi kutembeleana kupo, lakini lifestyle ya kule na huku ni tofauti.
Mm.
Kweli kabisa.
Umerejea uwanjani mara baada ya kutoka kwenye majeruhi, mchezo mgumu, mwalimu anakuamini na kukupa nafasi. Tuambie ulikuwa mchezo mgumu kiasi gani, lakini pia fighting spirit ya Kibu Denis inajulikana, ni mtu ambaye hakati tamaa mpaka iishi.
Ni kweli kwanza mpaka sasa hivi namshukuru Mungu nimeweza kurudi na kuweza kuaminiwa na mwalimu kunipa nafasi. Namshukuru Mungu kwa hilo kwa sababu sio rahisi kwa mchezo kama Azam, kwa timu kama Azam kupewa nafasi ya kwanza afu ukiwa umetokea majeruhi ndo moja kwa moja sio rahisi, lakini namshukuru mwalimu kuweza kuniamini. Haimaanishi kwamba ambao tunacheza nao sio wachezaji wazuri, hamna, ni wazuri tena labda zaidi yangu, lakini labda kuna kitu mwalimu kuona kwamba hiki Kibu anakiweza, hapa Kibu anaweza kufanya zaidi. Kwa hiyo ndo hivyo. Na kwangu mimi sipendi kurelax kwenye kazi yangu. Hii ndo kazi yangu, hii ndo inanipa ugali. Kwa hiyo sitaki kulala hata nikiwa na injury, maumivu ambayo naweza nikavumilia kucheza nayo
Mm.
Unawasha.
na washa.
Kibu, mimi nataka kwanza hongera, umekuwa na kiwango bora sana katika michuano ya kimataifa kombe la shirikisho, na umefanikiwa kufunga mabao muhimu ambayo yamewezesha timu yako kufika robo fainali.
Ndio.
Wewe binafsi unajisikiaje kuweza kuifikisha timu pale katika hatua ya robo fainali ikiwa umefunga mabao muhimu, lakini target yako sasa kuhakikisha kwamba Simba itoke hatua hii kuelekea katika hatua ijayo, lakini pia una target ya kuwa labda top scorer kule, kwa sababu wewe ni miongoni mwa watu ambao umefunga magoli nadhani ni matatu mpaka sasa hivi.
Binafsi naweza kumshukuru Mungu kwa msimu huu, kwa performance ya timu kwa michuano ya kimataifa hata kwa ligi ya ndani, lakini kwa michuano ya kimataifa kwa kweli timu tumekuwa na kiwango bora zaidi, hata kwa sisi wachezaji mmoja kwa mmoja, hata mimi binafsi namshukuru Mungu nimekuwa na mwendelezo mzuri zaidi kwenye mashindano ya kimataifa, na naamini kwamba msimu huu kwa mashindano ya kimataifa tutakwenda kufanya kitu kikubwa sana, na hicho kitu kikubwa ni kwamba kuchukua ubingwa, na naamini kwamba itawezekana kwa spirit ya timu, ubora wa timu, benchi la ufundi, ubora wao na wanavyotufundisha sisi.
Mm.
Naamini kwamba msimu huu sioni kizuizi chochote kile cha kutufanya sisi tukashindwa kufika fainali na kuchukua ubingwa wa CAF.
Mm.
Mimi nataka nipate comment yako kuhusiana na hii. Wewe ni miongoni mwa wachezaji ambao unasema maneno mengi sana, especially labda na upande wa pili, lakini zinapokuja mechi kubwa kama za dabi zote umeperform. Wanapokupa maneno kama hivi na ile mechi nini siri yako unaenda kuperform? Maanake mechi za Yanga kwa sababu hata tunasema mechi 8 mna mechi nao, lakini unakuwa unaperform. Siri inakuwa ni nini? Kwa sababu kama hapa wanasema sasa hivi wamekufanyia anniversary, una siku kama 360 hujafunga goli katika ligi kuu soka Tanzania bara. Wenyewe wanasema, lakini unapokutana nao huwa unaweza ukafunga kwenye mechi au ukawa na kiwango bora zaidi. Siri inakuwa nini Kibu hapo? Maneno ya kuchanganya?
Mimi katika vitu ambavyo haviniumbishi wala havinipi pressure ni maneno. Mimi namsikiliza mwalimu, ndo bosi wangu. Kila anachoniambia mwalimu ndicho nakifanya, pia najiangalia na mimi wapi nimekosea, kipi nifanye, kipi niongeze. Lakini siwezi kuzungumzia sana maneno ya watu maana mimi siyasikii.
Sio maneno ya watu, maneno ya wapinzani wenu Yanga, mashabiki. Wanasema hujafunga siku 300, hayakuumizi hayo?
Mtandaoni pia huoni Kibu?
Sioni.
Fuatilia.
Sifuatilii, sio kwamba yes, sioni, na kama wao wanaongea ndio wanaongea huko, mi siwezi kuzungumzia, lakini mi kazi yangu nafanya uwanjani hivyo. Na kuhusu Yanga sitaki kuzungumzia sana kwa sababu bado ndio, na labda ni mechi ambazo mimi napenda sana kuzicheza, lakini sitaki kuzungumzia sana kwa sababu sasa hivi tunakwenda kukutana na Coastal Union.
Ushaizoea. Ndio mechi zako hizo. Cha mwisho cha kumalizia, kitu ambacho unaweza kuambia pale watu wote ambao wanakukubali.
Mimi ambacho naweza kuambia kwanza, nawashukuru sana jamani kwa wote ambao wananikubali, kwa sababu ukiwa unafanya kazi mtu akikubali ina maana ana appreciate kile unachokifanya. Kwa hiyo mimi nawashukuruni sana wote ambao mnanikubali na mnaendelea kunisapoti. Mimi niwaombeni tu kwamba msikate tamaa kuendelea kunisapoti, kuniombea. Mi nipo na nitaendelea kupambana kwa ajili yenu, hususan kwa mashabiki wa Simba pamoja na mashabiki wa timu yetu pendwa, Taifa Stars. Kwa naamini kwamba nitaendelea kuwapa furaha na naombeni muendelee kuniombea hivyo.
Na la mwisho kabisa ambalo nilisahau, wanasema ile kipindi kile ambapo umeenda Norway bila kuaga, ilikuwa sababu ni kutokana na kipindi cha nyuma Wydad Casablanca walituma official letter kwa management yako.
Timu zipo nyingi tu zinakuja, lakini sijui mimi sasa, kila wewe mwenyewe tunaona.
Timu ngapi kama hiyo? Si unaambiwa?
Kwa hiyo mimi sina chochote cha kuongea zaidi tu ya kuona na management yangu pamoja na Simba, wao ndo wanaamua kwamba hii hapa ndio, hii hapa hapana, kwa sababu mimi nina mkataba na Simba.
Ndio.
Ndio.
Shukrani sana, mimi nakukubali. Wewe mchezaji